Lakini niwashukuru wakufunzi wote ambao mko hapa mkiendesha semina hii muhimu sana. Lakini pia niwashukuru wakina mama mliotoka katika viunga vyote vya jimbo hili la Lake Tanganyika. Nadhani mmetoka kila mkoa, si ndio? Na ninaamini tukiongea na wakina mama tumeongea na jimbo lote. Si ni kweli jamani? Maana mahala popote usipoongea vizuri na wakina mama wakaelewa jambo lako vizuri, swala lako hilo bado halijaeleweka. Popote pale, hata kama ni matangazo ya kanisa, kama mzee wa kanisa atatangaza matangazo halafu wakina mama wasielewi, hilo tangazo bado halijafika vizuri. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa ili wakina mama tuweze kuwapatia maelekezo kidogo ya chama chetu, na ninaamini kwamba mtafikisha mahala kule mnakoenda. Wangapi waliwahi kusikia chama cha ATAPE? Yaani wamewahi kusikia? Nione mikono yao. Oh, ni wengi sana. Kwa hiyo sihitaji kueleza maana ya ATAPE, nataka niende kwenye malengo muhimu ya chama hiki, tunafanya nini. Kifupi ni kwamba hiki chama ni chama kinachojumuisha watu wa aina mbili. Wanataaluma wote walioko kanisani. Hebu nione wanataaluma wa kina mama mlioko hapa, mnyoshe mikono yenu. Wanataaluma professionals, wale wote ambao mna cheti mlikipata kutoka katika chuo chochote kinachotambulikana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nione mikono yenu, kwa maana ya walimu na kada nyingine zote. Asanteni. Haya, nione mikono ya upande ule wa pili wa wajasiriamali. Wakina mama wajasiriamali, hebu nione mikono yenu. Unajua mimi nilitegemea kwamba mtanyosha wote. Sasa mmeniogopesha. Na hata nimeshangaa sasa hapa wakina mama mmekuja kujifunza nini? Okay, sasa nisikilizeni. Kwa nini tunaongea na wakina mama? Wakina mama ni nguzo muhimu sana katika kutoa elimu kwa watu wote. Napenda niwaulize labda maswali machache tu ya ufahamu. Hivi ni nani alimpa Elisha chakula? Safi kabisa. Yaani mjibu vizuri, msiseme mama, mseme mwanamke. Ni nani alimpa Elisha chakula? Mbona wengine hawajibu? Ni nani alijipigapiga kifua wakati Yesu anakufa siku ya Ijumaa na akaandamana naye mpaka kufika kaburini? Ni nani? Ehe. Wengine wanasema wakina mama, wengine wanasema wanawake. Sawa sawa, vyote ni sawa sawa. Kwa hiyo kwa nini tunasema kwamba mwanamke ni wa muhimu? Mwanamke amehusika kwenye matukio mengi sana yanayohusiana na ukombozi wa mwanadamu. Sasa sipendi kuyataja yote. Nieleze tu kifupi kuhusiana na haya ambayo yametuleta sisi hapa siku hii ya leo. ATAPE ni kitu gani? Na ATAPE inashughulika na vitu gani? ATAPE tunavyo vipaumbele vyetu vinne tu. Kipaumbele cha kwanza ambacho tunashughulika nacho ni uinjilisti, na ndiyo lengo letu kuu la chama hiki. Lakini lengo la pili ni uwekezaji. Tunajifunza uwekezaji uliojaa masuala mbalimbali ya ujasiriamali. Lakini lengo letu la tatu ni afya, na lengo letu la nne ni elimu. Sasa kwenye uinjilisti tunafanya nini? ATAPE kwenye uinjilisti, kama mnavyofahamu, tumekuwa tukifanya mahubiri mbalimbali, zile mlizokuwa mkisikia hatimaye zote. Sitaki kurudia. Jumla ya watu takribani 79,000 walibatizwa kutokana na mikutano hiyo katika taifa hili la Tanzania. Na sasa ATAPE katika kipindi hiki tumekuja na mabadiliko kidogo katika swala zima la uinjilisti. ATAPE imeamua kufanya yafuatayo. La kwanza, katika swala zima la uinjilisti tumeamua kufanya vitu vikuu viwili. Tutafanya mahubiri, lakini tutaanza kuwezeka makanisa katika maeneo ya vijiji, sio ya mjini.
Yaani ukiwa unajenga kanisa mjini, sisi hatutahusika. Tutahusika na ujenzi wa makanisa katika maeneo ya vijijini, kwa sababu vijijini ndiko kuna watu wanamwabudu Mungu kwa tabu na makanisa yao yamechoka na mengine yanakaribia kudondoka. Sasa tunawahubiria watu watoke kwa mnyama waje kanisani kwetu. Wakija wakiliona kanisa la kwetu wanashangaa mpaka wanajiuliza huenda hapa ndipo kwa mnyama penyewe. Maana anajiuliza kanisa alilotoka ni la vioo, halafu anaingia kanisa la ajabu ajabu. Sasa ATAPE inahitaji kulisaidia kanisa katika masuala mazima ya kuhakikisha nchi yetu ya Tanzania yanaezekwa makanisa mazuri katika maeneo ya vijiji, ili Yesu ainuliwe kutokana na makanisa mazuri ambayo yatajengwa na chama hiki cha ATAPE. Lakini kwenye mahubiri tumebadilisha kidogo. Kule nyuma ATAPE tulikuwa tunaenda site sisi wenyewe kuhubiri, lakini kwa sasa ATAPE hatutaenda pale, tumeachia idara ya huduma za washiriki. Mkuu wa huduma bahati mbaya ametoka. Sasa hivi mahubiri tunawaachia wao, kwa sababu effort zote wanaosimamia ni idara za huduma, lakini wanaohusika pia na maeneo mapya wako watu wa Global Mission. Kwa hiyo tumewaachia hiyo kazi wafanye, isipokuwa kunapokuwa na mahubiri, sisi ATAPE kazi yetu ni kubeba fedha na kupeleka pale kusapoti ili mahubiri hayo yafanyike kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa Tausi walioko Marekani ambao ni wanachama wenza, tunaungana nao kwa pamoja, nao wanatuma bajeti yao na ATAPE Tanzania tunatoa bajeti yetu tunapeleka kwenye mkutano. Mkuu wa huduma za washiriki ndiye anasimamia hayo mahubiri. Huo ndio mtazamo wetu kwenye swala la uinjilisti. Lakini kwenye swala la afya tumebaini pia kuona kuna zahanati zetu nyingi za kanisa zimechoka, hata hospitali mpaka nyingine zinakaribia kufungiwa huduma. Ukifika pale hata tu microscope haipo, lakini jengo lenyewe ni chakavu na ni baya. Yaani vitu vyetu vya kanisa ni vichafu vichafu. Wakatoliki wanatengeneza vitu na wa KKKT vizuri, vya kwetu ndivyo vile vya ajabu ajabu. ATAPE inataka ilikomboe kanisa kuhakikisha kwamba tunakarabati zahanati za kanisa letu ili ziwe za mfano, zivutie watu wa Mungu kwenda kupata huduma katika zahanati hizo. Lakini tutaendelea kufanya makambi ya afya kama tulivyofanya kule Chato na kama tulivyofanya pale mji wa Kibaya, Kiteto Manyara, ambayo tumemaliza juzi. Tumefanya mkutano mkubwa na watu wengi wametibiwa. Tunatoa huduma hizo bure na watu wanatibiwa magonjwa mbalimbali. Kwenye elimu nako tumeamua tufanye vivyo hivyo. Tutaangalia kwenye shule zetu tuone ambazo zinahitaji kusaidiwa, labda vitendea kazi, hilo nalo tutafanya. Lakini kwenye swala la uwekezaji tunahitaji kujenga vitu kadha wa kadha, ikiwemo Center of Influence ambayo tunajenga pale Dodoma, lakini tunahitaji kutengeneza kiwanda cha kutengeneza maji. Yaani tunafurahi kuona kwamba hata hii semina msingekuwa mnatumia haya maji, mnatumia maji yaliyoandikwa ATAPE. Yaani tunapeana maji ndani kwa ndani. Yaani Wasabato tuwe tunaenda tunauziana sisi kwa sisi. Ndani kwa si mnajua kuna wakati utafika hatutanunua wala kuuza. Si mnalijua hilo au hamjui? Basi muwe macho. Sasa niwaeleze kidogo sasa, ATAPE imeanza kutofasirika vibaya sana miongoni mwa watu. Wengine wanaeleza, ukiwauliza ATAPE ni nini, wanasema ni chama fulani la matajiri wakubwa duniani. Sasa sisi wadogo wadogo hatuwezi kwenda huko. Wengine wanasema ni chama la watu wasomi wakubwa fulani ambao wanaongea Kiingereza tu. Sasa mama, mimi ambaye sijui Kiingereza naenda kule kufanya nini? Sasa sikilizeni niwaambie, ATAPE ya sasa tunafanya nini? Kutoka sura ya 10 fungu la 9. Kutoka aliyefika pale asome Kutoka sura ya 10 fungu la 9. Mmoja asome pale haraka haraka, muda wetu unakwenda.
10:9 anasema Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu Narudia.
Ehe. Rudia.
Musa akamjibu.
Hebu anzia la 8 ili waelewe vizuri. Soma.
Nani anasema Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akamwambia, nendeni mkamtukuze Bwana Mungu wenu, lakini ni akina nani watakwenda?
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na watoto wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana.
Ehe. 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 Mhm. Mhm. Sikukuu. Asante sana. Wana wa Israeli wakati wanatoka utumwani Misri, Farao alipotaka kuwaruhusu aliwauliza hili swali: ni sawa mnahitaji kwenda kumtumikia Mungu wenu, lakini mnaondoka na wakina nani? Walisema tunaenda na wana wetu na binti zetu na ng'ombe zetu na mali zetu na kila kitu. Hawakubakiza kitu chochote wapi? Nyuma. Sasa ATAPE tunaendaje kwa sasa katika kwenda kumfanyia Mungu sikukuu? Kumfanyia Mungu sikukuu tuna maana ya kwamba kwenda kukamilisha kazi ya Mungu katika ulimwengu huu kupitia hiki chama muhimu cha ATAPE. ATAPE ni chama ambacho kimekusanya watu hawa tuliowataja wa aina mbili, wajasiriamali na wanataaluma, walioitwa kwa pamoja kwa lengo la kukamilisha kazi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo tumeamua kwenda na wachungaji wetu. ATAPE kule nyuma ilijisahau kidogo wachungaji, wazee wa kanisa na baadhi ya kundi la washiriki, ikawaacha nyuma. Iliruka step, ikaenda mbele zaidi. Sasa leo tunasema tunaondoka na wachungaji wetu, tunaondoka na wazee wa kanisa wetu, tunaondoka na washiriki wetu. Washiriki wetu ni wa aina gani ambao wanatakiwa kujiunga na chama hiki? Tumesema sifa namba moja, awe mjasiriamali. Mjasiriamali ni yupi? Ni yule anayetokana na kile kitabu cha Kutoka 20 fungu la 9 mnalifahamu, anayefanya kazi kwa muda wa siku ngapi? 6. Huyo ni mjasiriamali. Achilia mbali anafanya ujasiriamali wa aina gani? Anaweza akawa ni mjasiriamali wa chini, huyo anatakiwa abebwe na mjasiriamali wa wapi? Wa juu. Ndiyo maana tunasema kwa sasa tunaondoka na washiriki wetu wote, kila mmoja kutokana na namna ambavyo amejaliwa katika shughuli zake za maisha na kulingana na kipato chake, asaidiwe kupitia chama hiki, na hasaidiwi fedha. ATAPE haisaidii mtu fedha, kumpa fedha mkononi, ila ATAPE inafanya yafuatayo. Moja, ATAPE ni mtandao au network. ATAPE ni mtandao au network kivipi? Kwa maana ya kwamba tutaungana wote nchi nzima. Wewe kama unalima hapa matikiti maji lakini hauna soko, kupitia chama hiki utapata soko. Tuna ATAPE sokoni ambayo inatangaza biashara yako yote. Kwa hali hiyo itakusaidia wewe kujua ni wapi ambako unaweza ukauza biashara yako. Lakini pia ATAPE tunapokuwa na network ya pamoja, tunaweza tukasaidiana katika masuala mbalimbali, yakiwemo masuala ya ajira, yakiwemo masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo ndiyo maana tunaungana wote nchi nzima na tunafahamiana wote nchi nzima, na hivyo tunafanya shughuli zetu kwa urahisi kwa sababu tayari tuna mtandao. Maisha ni waeleze ni watu. Usipokubaliana na usemi huu kwamba maisha ni watu, maana yake utabaki peke yako, hauwezi ukatoka mahala ulipokwenda sehemu nyingine. Wote waliofanikiwa katika maisha wamefanikiwa kwa sababu walifahamiana na watu, na watu waliwapatia aidha mawazo au waliwapatia ushauri wa kutoka mahala walipokwenda sehemu nyingine. Tunapokutana wanataaluma wenye vipato, mfano mwenye mtaji wa shilingi 20,000 anapokutana na mtu aliye na mtaji wa shilingi 100,000, atamuuliza yeye huyu ilikuwa kuwaje mpaka akapata hiyo 100,000. Huyu wa 100,000 atamkuta mle yumo mtu mwenye mtaji wa shilingi 1,000,000, naye atamuuliza alifanya fanyaje mpaka kufikia Akapata hiyo milioni 1. Lakini wa milioni 1 atakutana na mwenye milioni 10. Huyo mwenye milioni 10 atamweleza huyu mwenye milioni 1 kwamba yeye alifanyaje mpaka akafikia hapo kwenye milioni 10. Lakini huyu mwenye milioni 10 atakutana na mwenye milioni 100, atamuuliza alifanyafanyaje kupata milioni 100. Huyu mwenye milioni 100 yeye naye atamkuta mtu mwenye bilioni 1, atamuuliza alifanyafanyaje kupata hiyo bilioni 1. Kwa hiyo mnapokutana kwa pamoja, mnashare mawazo, mnasaidiana katika kunyanyuana kiuchumi ili kila mmoja afanikiwe, kanisa lipate yani washiriki wapate uchumi mzuri, waweze kulitegemeza kanisa kwa zaka na sadaka, waweze kutegemeza familia zao, waweze kulitegemeza taifa letu la Tanzania. Kwa maana kanisa likifanikiwa na injili inahubiriwa kwa urahisi, hata zaka na sadaka itakuwa kubwa, kwa sababu watu watafanikiwa. Mtu akishapata kinachobaki ni kufanyaje? Ni kutoa, si ni kweli? Lakini leo tunaweza tukafundishana kutoa huku hatujafundishana namna ya kufanyaje, ya kupata. Ndio maana na ninyi mmekutana hapa, naamini mnajifunza pia namna ya kupata fedha. Kwa hiyo ATAPE inafundisha mtu, inamfungulia fursa. Yaani ATAPE ni fursa. Lakini pia ATAPE ni darasa. Ni darasa gani linalomfundisha mtu namna ya kuweza kujikwamua kiuchumi, lakini linalomfundisha mtu namna ya kuweza kupiga hatua. Hata yule aliyekuwa amekata tamaa na swala la kusoma anahitaji kuendelea mbele, atakutana na watu mle watampatia mawazo. Kwa hiyo hiki chama si chama kinachobeba matajiri peke yake, na si chama kinachobeba wasomi wa hali ya juu peke yake. Watu wa levo zote, kutokana na levo zao, kila mmoja atasaidiwa kwa kadiri ambavyo yeye amefikia katika kiwango fulani cha utafutaji. Kwa hiyo ATAPE unapoingia, unaingia kupata darasa. Tunajifunza masuala mbalimbali, masuala ya uwekezaji, masuala ya kukuza biashara yako kwa haraka, masuala ya kulipa kodi, masuala ya kulipa zaka, masuala ya kupiga hatua, kufanya biashara yenye faida badala ya kufanya biashara yenye hasara. Hivi unaelewa? Hapa tuna watu wa aina mbili. Tuna watu wanaitwa wafanya biashara na watu wafanya hasara. Mnanielewa? Kuna wafanya biashara na wafanya nini? Yaani mtu ambaye ana duka lake lina mtaji wa milioni 5, anafanya hiyo biashara yake mwaka mzima, mwisho wa mwaka anajikuta ana losi ya milioni 1, lakini anasema nina duka. Huyo ni mfanya nini? Hasara. Sasa biashara hizo ndizo hatutaki watu wakafanye hasara. Tunataka watu wajue namna ya kumanage biashara zao, wajifunze namna ya kuendesha biashara zao, lakini hizo biashara nazo ziwe na faida badala ya kuwa na nini? Na hasara. Kwa hiyo ATAPE ni darasa linalofundisha watu kujikwamua na kupiga hatua. Si darasa linalotoa fedha kwa mtu, ila ni darasa linalokufungulia akili. Kwa hiyo bado naendelea kusema ATAPE ni karakana, inawafua watu, inawatengeneza watu ili waweze kutoka mahala walipokwenda sehemu nyingine, lakini inawatengenezea connection au mawasiliano na watu wengi zaidi, kiasi kwamba wewe ukiwa na shughuli yako hapa ni Songwe, unaweza ukapiga simu kule Chato, unaweza ukapiga simu kule Dar es Salaam, unaweza ukapiga simu kule Mwanza, unaweza ukapiga simu pale Mbeya, kwa maana kwamba tayari una watu. Na hivyo mjasiriamali wa ukweli tunayemhitaji ni yule anayefanya kazi kwa muda wa siku ngapi? 6. Utajiri tunaouzungumza ATAPE si utajiri ule unaotajwa wa Freemason au wa kupitia kwa waganga wa kienyeji. Ni utajiri unaotokana na kufanya kazi siku ngapi? 6, na ya saba ukafanyeje? Unajua ukipumzika siku ya Sabato bila kufanya kazi siku 6, hata mapumziko yako hayana maana. Tunapumzika siku ya Sabato kwa sababu tumefanya kazi siku 6.
Sasa anayefanya kazi siku sita, huyo ndiye mjasiriamali tunayemtafuta, si mjasiriamali anayepata fedha kutokana na uganga. Unajua leo watu wamejikita sana kwenye masuala ya ushirikina. Ningelikuwa na muda mrefu ningewasomea mafungu ya kutosha kwamba kila biashara mtu amekaririshwa anayoifanya lazima aweke madawa. Yaani mpaka muuza mayai anaweka dawa. Yaani ndio maana sasa hivi watu unaogopa kula vya njiani, mpaka na mchoma mahindi anatemea mahindi yake dawa pu pu, eti waji wateja wengi, anaongea maneno pale. Haya, muuza karanga nazo zimejaa madawa, maandazi madawa, vitumbua madawa, nini madawa, mchicha madawa, kila kitu madawa. Yani mtu anaweka, yani tumekula, ndio maana sijui na magonjwa, ndio maana tumeyapata mengi, kwa sababu tunakula vitu vingi vya nini? Vya ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaamini bila dawa haifanyiki nini? Biashara. Hata Waadventista wa Sabato wengi wanafanya biashara za hivyo. Anamtuma kijana kuuza mayai kule mpaka yatemee dawa ili yawe na mvuto kwa watu waje kununua nini? Mayai yake. Hiyo biashara haiwezi kukupeleka mahala popote, uweze ukafanikiwa, kwa sababu unaiendesha si kwa misingi halali. Na hata kama itakupeleka, utaenda, ukifika mbele tena unarudi nyuma. Inakupeleka mbele, inakurudisha nyuma. Tubadilike, tufanye kazi halali. Mungu ameturuhusu tufanye kazi siku sita kwa bidii, na Mungu atabariki kazi za mikono zetu. Kwa hiyo ATAPE inafundisha watu wafanye kazi ili waweze kupata pato halali na waweze kutoa fedha zao kwa ajili ya kubariki kazi ya nani? Ya Mungu. Na ndiyo maana ATAPE sasa inaita watu kujiunga na chama hiki ili makusudi twende tukakamilishe kazi ya Mungu ulimwenguni na watu wengi waokolewe kupitia sadaka yako unayoitoa kwa ajili ya kukamilisha utume katika ulimwengu huu. Kwa hiyo chama hiki tunafundisha ujasiriamali wa namna hiyo wa kufanya kazi siku sita. Na niwaeleze tu kidogo hapa. Watu wanafikiria kwamba kufanya biashara au kupata kipato mpaka awe na mtaji mkubwa sana. Nataka niwaeleze kitu kimoja. Mtaji namba moja ATAPE tunaofundisha ni akili. Ni nini jamani? Akili ndiyo mtaji namba moja. Kama huna akili nzuri, hata mtaji wako unaweza usikupeleke mahala popote. Niwatolee mfano wa kijana mmoja. Kijana huyu alikuwa ni kijana tu yatima. Aliokotwa na baba mmoja barabarani, akampeleka nyumbani kwake, akaishi naye, akamlea, amekulia pale. Lakini mama wa nyumba ile alikuwa ampendi yule kijana. Unajua kuna wakina mama wana roho mbaya. Hivi mnalijua? Na unaweza ukaona hata hapo umekaa na wakina mama, lakini akitoka pale nje, yeye haya yanayofundishwa na wakufunzi hana, anaanza kuzodoa maneno mengine. Huyo hajaja kwenye semina, amekuja kwenye umbea wake, achana naye. Wambea ni wa kuachana. Sasa huyu mama alikuwa na roho mbaya, hakapendi kale ka kijana. Kamekuwa pale. Siku moja yule baba ametoka, kufupisha story, anaenda kazini. Akamwachia yule kijana anyoshe nguo. Alivyompatia pasi ile ni ya umeme, akampatia akaanza kunyosha. Sasa mama baada ya baba kutoka aliona ndiyo fursa ya kumtesa huyo kijana. Alipita pale, kila akipita anamfokea, mara anapigwa kofi, mara hivi, mara vile. Sasa mara ya mwisho anarudi, alimkuta kijana bado ana nguo moja ananyosha. Kumbe na yeye alikuwa ananyosha huku ana mawazo kichwani kwamba mbona mama ananitesa kiasi hiki. Kwa hiyo hata shughuli ilikuwa haifanyiki kwa ufanisi. Kilichofuata pale, yule mama alichokifanya, alifika akasema, yani we mpumbavu, bado una nguo moja. Alimtandika kofi, na baada ya kofi akachukua ile pasi ina moto akaweka mgongoni kwa yule kijana, akachoma na akaikalisha pale. Alitoa pale shati na ngozi. Kijana alilia machozi, yale machozi ya ukweli. Unajua kuna machozi ya ukweli na machozi mengine ya dhihaka, kama ya wakina mama wanaolia msibani, halafu baadaye wanamsimanga marehemu hapo hapo. Sasa huyu kijana akalia, lakini baada ya kulia yule kijana hakupata huduma yoyote. Toka saa 4 asubuhi amechomwa mpaka saa 11 baba alipotoka kazini. Akaja akamchukua akampeleka hospitali.
Sasa hospitali lazima uende uchukue fomu namba 3 ya polisi. Si mnajua hilo? Sasa unaelezaje mkasa huu? Baba amembeba kijana akasema nakupeleka polisi, lakini ukaeleze mama ndiye amekuchoma ili apelekwe kule. Kijana akamwambia baba, hapana, mama akifungwa nimekuhuzunisha wewe, nimehuzunisha na wadogo zangu. Mimi nitaenda kusema hii kesi amenichoma kijana mwenzangu mdogo ambaye hawezi kufungwa, kadogo, kwamba kwa bahati mbaya. Akaenda akaeleza hivyo polisi, wakapewa ile fomu, wakaenda wakapata matibabu. Alitibiwa yule kijana akakaa pale hospitali, alikuja kupona. Aliporudi nyumbani alimweleza baba yake kwamba mimi kukaa hapa sasa siwezi, nipatie tu nauli, maana mama hanipendi, niondoke. Akapewa nauli ya shilingi 100,000. Yule kijana, kwa sababu nasema mtaji ni akili, alichukua ile 100,000 akaenda akanunua ndoo hii iliyo wanayouza wametoa mafuta ile. Hapa inauzwaje? 5,000. Akanunua hiyo ndoo, kanunua na omo, kanunua na mopa yale ya kudekia, kanunua na matauro tauro mengi. Akaenda akasimama kwenye njia kuu ya mataa ambako magari yanapita, akawa anaosha vioo vya nini? Vya magari. Anapewa 500, anapewa 100. Kwa siku kijana akawa anapata shilingi 10,000 hadi 15,000. Mara 30 ni ngapi? Namalizia pastor. Mara 30 ni ngapi? Ni pesa ya mwajiriwa ambaye mwingine analipwa 200,000 na bado anaitwa ameajiriwa na mtu Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba akaanza kuosha, akawa anapata hiyo fedha. Baadaye ameendelea vizuri kijana mpaka akafungua eneo la kuosha magari, akamaliza, akafanikiwa vizuri, eneo lake likapanuka, watu wakawa wanaleta magari. Kwa siku anapata 200,000, 150,000, 300,000 siku nyingine. Ukipiga mahesabu kwa mwezi, huyu ana pesa nyingi ambazo hata mwajiriwa hana. Sasa unajua Mungu si Athumani. Kilichotokea ile familia hiyo iliyomchoma pasi, baada ya mzee Magufuli kuingia madarakani, akaomba vyeti vya watu. Ile nyumba yote ina vyeti fake. Baba na mama wanatumbuliwa, hawana hata makazi, hawana hata pa kukaa. Huyu kijana alishafanikiwa, shajenga nyumba yake, ana gari lake, ana kaoshi yake kubwa, wakubwa wanaosha magari kwake, alishaajiri na watu. Sasa yeye naye ni mkurugenzi. Sasa hawa wanaenda kupiga magoti pale, tusaidie chakula. Kijana anabeba chakula anapeleka mle ndani, wanakula. Mchoma pasi anakula nini? Chakula. Sasa matokeo yake anaanza kulia, anakaomba msamaha kijana kwamba nisamee, kwa kweli nilifanya. Akamwambia hivi, mama, hujakosea hata kidogo. Mungu aliona mbele ya safari mtatumbuliwa. Sasa mimi akaniandaa unichome pasi nitoke hapa nikatengeneze maisha ili mkitumbuliwa muje mkae kwangu. Akawafuga, akaishi nao, na mpaka leo yule mzee ndiye manager wa kaoshi ya yule kijana. Yule kijana ni mkurugenzi na yule mama anakula kutokana na ile kaoshi. Hiyo ni akili ya nani? Ya mtu. Kwa hiyo hata ungepewa fedha nyingi, kama huna akili ya kuendesha biashara bado utakwama tu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaeleze tu kwamba chama chetu ndivyo tunavyosisitiza watu wajiunge ili tuweze kufanya kukamilisha utume wa Mungu. Wangapi wamenielewa? Na ningependa niulize hapa, wangapi ambao wangependa kuwa wanachama wa chama hiki? Chama hiki sasa hatubagui watu, nimesema tunawachukua watu kulingana na level zao ili kuwatoa kwenye level A kwenda kwenye level B na kwenda C na mpaka D na mpaka E, ili kila mmoja tuweze kwenda pamoja. Tuache roho mbaya ya kubaguana, wengine wafanikiwe, wengine wakose. Tunahitaji wote tupate. Bwana asifiwe. Wangapi wangependa kujiunga na chama hiki? Nione mikono yao. Hebu mnaweza kusimama, mnaweza kusimama. Mnaweza kusimama. Sisi ATAPE hatusisitizi sana mpaka wito wa kutoa jasho. Naomba tu msogee hapa mbele. Pastor, dakika moja naomba niazime waje tu hapa nichukue majina yao, halafu nitawatafuta baadaye. Naomba mpite huku mbele wale ambao mnatamani kujiunga na chama hiki.
Na nione nani ambaye ametoka kwenye eneo lake ni kiongozi wa ATAPE. Wako viongozi?
Naomba wale viongozi wa ATAPE mpite hapa mbele. Ninamuona kiongozi wa kanda, kiongozi wa mkoa huu, tafadhali ongeza spidi. Namuona
Sogeeni, sogeeni.
Mama Mtewele, kiongozi wa upande wa field. Sogeni hapa juu viongozi. Kuna mambo ambayo kiongozi alitamani kuyazungumza, tulipanga kuzungumza kwa muda wa lisali moja. Ni pamoja na viingilio vya kambi mikutano ya ATAPE vinakwenda kushushwa kwa kiwango chetu. Mzee, useme mwenyewe sababu ya muda. Na wachungaji wote kama ilivyo kambi la vijana watahudhuria kwa kiingilio cha kuja na wanachama. Kwa hiyo mikutano ikitokea ya ATAPE taifa, kwanza kiingilio hakitakuwa 80,000, kitashushwa kulingana na level yetu. Haleluya. Hebu sema mwenyewe bwana, sio kusema kwamba nimesema mimi.
Jamani, tumesema hivi, ATAPE ya sasa tunabadilisha mtazamo kwa sababu tumebeba watu wote. Yale maviingilio makubwa yaliyokuwa yanakwamisha watu kuingia kwenye chama, sasa katika kipindi chetu tunayaondoa, yashuke chini ili yawafikie watu waende wakapate semina za kutosha. Lakini wachungaji wetu hawatalipa kiingilio tena, wanakuja wao na wanachama wao kwenye mkutano wetu. Mungu awabariki sana. Sasa haya majina kiongozi yachukue, baada ya kuyachukua tutarudi baadaye kwa ajili ya kutoa semina makanisani. Leo tulikuwa tunapita kuwasalimia. Mungu awabariki sana.
Baada ya kusema haya, ninawasihi tuweze kusimama, tuweze kupata ombi kutoka kwa kiongozi wetu, mwenyekiti wa ATAPE katika Tanzania. Yeye anasimamia Kaskazini, Union ya Kaskazini mwa Tanzania pamoja na Union ya Kusini mwa Tanzania. Pastor Bambaganya ndiye mlezi kitaifa, alitamani kuwepo hapa lakini kwa sababu ya majukumu mengine aliniomba nimwakilishe. Ina maana hapa ninawakilisha idara ya uwakili. Chama hiki kiko chini ya idara ya uwakili. Sababu huyu ni kiongozi wa taifa, Pastor Bambaganya alitakiwa kuwepo hapa lakini nimemwakilisha. Ninashukuru sana mkurugenzi wa idara ya wanawake pamoja na kamati nzima kutupatia muda. Karibu tulete ombi.
Basi tutulie tuombe, alafu mtaandika baadaye. Naomba tutulie tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa milele, wewe ni Mungu siku zote, tutaendelea kulitaja jina lako takatifu. Mchana wa leo ilikupendeza ukusanye wanawake hawa wote chini ya dari hili, ili wajifunze makuu yanayoweza kuwafanya kuishi sawasawa na ulimwengu huu, lakini kuishi wakikutumikia wewe na kutenda kazi yako na wakitimiza wajibu wao kama wanawake. Mungu, naomba baraka tele kwa hawa wakina mama. Wameacha familia zao kule nyumbani, naomba Bwana uendelee kuwa pamoja nao, uwalinde na kuwatunza hadi mwisho wa mkutano huu. Watakapokuwa wamemaliza, warudi nyumbani kwa furaha na kwa ushindi, wakifurahi pamoja na familia zao. Zuia maradhi na magonjwa yanayoweza kutokea katikati ya mkutano huu. Wewe Mungu uendelee kusimama, waongoze wakufunzi, wabariki na wao kwa shughuli wanayoifanya, bariki hata familia zao. Mungu endelea kujitukuza kupitia mafundisho haya, yawajenge, lakini mwisho watu wote dhambi ikome katika maisha yetu na tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Tubariki na utuongoze tangu sasa na hata milele, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mwenye uhai aseme amina.